Part 18. People. Ni bonge moja la term. Ni bonge moja la msamiati. Mtu, watu. Unajua bana, in life there are people, watu. Kwa namna moja ama nyingine watu watabaki kuwa watu. Wanasemaga tuna rasilimali watu, si ndio? A person cannot be a resource. Yeah, it can be a resource like fanya kazi yako nini sawa. Lakini nikwambie kitu kimoja about people. The craziest thing about people ni kwamba they got their own mind. Huwezi kumtegemea binadamu. Never ever in your life mtegemee binadamu. Never. People always disappoint. Yes. Not always, but always. Unajua bana, mwisho siku mimi waga nakaa nafikiria sana. People will always want you to be where they are. Hivi ushajiuliza hicho kitu? Ukiwa una roll na watu ambao akili zao wamekuzidi, I mean wewe umewazidi, they will always drag you down to their level and beat you with their experience. Watakuchukua wakushushe kwenye level yao, alafu kwa sababu wewe wenyewe wana experience kwa kwenye level hiyo, watakubiti ile kinoma noma. Lakini pia usipende kubishana au kuongozana au kuwa na watu ambao wako level ya chini na wewe, kwa sababu utatumia nguvu kubwa sana na akili nyingi ku explain to them what you are trying to say or what you are trying to think, kwa sababu hawajafika level yako. Ushawahi kuzungumza Kiingereza na mtu ambaye hajui Kiingereza? Unajiona moja kwa moja na wewe unakuwa kama hujui, yani una slow down, yani una slow down, unaanza kuenda kwenye level yake. Sasa yeye ana experience na hilo eneo, wewe you will look stupid. Isha kutokea hivyo. Sasa usipende kukaa na watu ambao wako chini ya level yako. Kitu kizuri ni kukaa kwenye watu ambao wamekuzidi, of course, sawa, lakini ngoja nikupe siri moja. Kitu kizuri kukaa na watu waliokuzidi upeo ni kujitambua, kwa sababu ukikaa na watu waliokuzidi alafu hujitambui utakuwa dragged. Unajua maana kuwa dragged? Kuburuzwa. Yeah. Kwa sababu kwanza wenyewe kama watakujumuisha kwenye mazungumzo yao, wewe utakuwa ni kama mtu ambaye anarukia kamba ambayo iko mbali alafu unataka kuifikia. Kukaa na watu ambao wamekuzidi, lakini ukiwa smart utakaa na watu waliokuzidi kwa lengo la kuadapt. Lakini ukienjoy the moment of sitting with them without a purpose of sitting with them, utakuwa dragged. Yani watakudrag kwa sababu wenyewe watakuwa wanaongelea ile ndege ilifanya hivi. Wewe mwanangu, experience za ndege una nini? Lakini ndo washai zako yani. Unajua zile. Sasa wanakuwa na kudrag in the thing, you know what I'm saying? Like unakuwa sasa uwezi. Lakini ukichukua, okay man, nina hao watu sasa, okay, na watumiaje kufika level kaa zao? Ni vizuri sasa wewe ndugu yangu ambaye uko level ya chini, una mshikaji ambaye yuko level ya katikati, jaribu kupanda kwa kwenye level ya mshikaji, kwa sababu yeye atakuwa avoid, kwa sababu hataki kukaa na watu kama nyie, kwa sababu utamdrag down. Lakini wewe prove kwake kwamba you can pull yourself out there. Sio lazima umuombe, lakini unaweza kuwa smart kumtumia kwa namna moja ama nyingine. People ni watu ambao wako around sisi muda mwingi sana, ila don't trust anybody. Yani nimesema kwa nguvu, don't trust anybody. Trust, you know, wanasemaga the only way to trust somebody is to trust somebody. There is no other way. The only way to trust somebody is to trust somebody. Ili akudisappoint uache kumtrust. Ili asikudisappoint uendelee kumtrust. Yeah, that's for real and for sure. So bro, what I'm trying to say right now ni kwamba people, they got minds. And they pretty much process some stuff. So you might want to be careful around them.